Sema amen. Katika Wakorintho wa pili 13:5 inasema kwamba tujichunguze kama kweli tungali tumeokoka. Nataka usimame kwa miguu zako, anze kuomba, Mungu nisaidie, nisaidie wokovu wangu, ili ukaweze kuzalisha matunda, ukaweze kuzalisha matunda, matunda ya wokovu, matunda ya baraka, matunda ya kuinuliwa, matunda ya miujiza. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Inua sauti yako, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Tumekuwa wadhaifu, hata tukiomba magonjwa haitoki, hatuwezi geuza siaka yetu, hatuwezi geuza serikali yetu, hatuwezi geuza watoto wetu, kwa sababu wokovu wetu hauna dhamana. Wokovu wetu umeharibiwa, tumekuwa wazinzi, tumekuwa waongo, tumekuwa wanyang'anyi, tumekuwa wenye chuki. Mungu tusaidie, labda tunaweza kuwa tunatenda mapenzi ambayo sio yako. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe. Kuanzia leo nisaidie, nizalishe matunda. Asante kwa kusikia, asante kwa kutenda. Kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Tusimame kwa miguu zetu. Nataka nimleta askofu aombe. Kama kuna mgonjwa katikati yetu, Mungu ni Mungu anayetuponya. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Karibu askofu.
Basi tunataka tuombe. Tumelisikia neno la Mungu, tulisikia kwamba utamu wa mateso, utamu wa kushinda ni mateso. Wakati mateso inakuja na ukipata taabu, ukipata shida, ujue ya kwamba unaenda kushinda. Tumesikia kwamba Mungu anataka dhambi ziondoke ndani ya kanisa, watu kanisa liwe takatifu, kwa maana ndilo kanisa ambalo Yesu atakuja kuchukua. Kwa hivyo ukiwa mgonjwa utabeba mkono wako juu. Mungu anataka kukuponya wakati wa sasa. Mungu hawezi kutoka mbinguni umuone kwa macho, lakini Mungu anatumia watumishi wake kulileta neno lake, kuleta uponyaji, kuleta uamsho, kuleta ushindi. Mungu hutumia watumishi wake. Beba mkono juu kama una magonjwa, kama una shida fulani, beba mkono wako juu. Tunataka tukuombee. Mungu ako hapa. Mungu ako kati yetu. Yesu alituhakikishia kwamba mtakapokusanyika wawili watatu, nitakuwa hapo kati yenu. Kwa hivyo tuna imani ya kwamba Yesu ako pamoja nasi, na vile aliponya wakati ule, bado anaponya hata saa hii. Tunataka tuombe na uamini ya kwamba mkono wa Mungu ni mrefu, utakuguza mahali uliko. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi, asante katika jina la Yesu. Kama umelemewa sana, unaweza songa mbele, tuombe na wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Roho Mtakatifu, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba, kwa imani katika jina la Yesu, kuna wakati ulikuwa unatuma neno tu na neno lilienda kuokoa wagonjwa. Siku ya leo tunasimama mbele zako, watoto wako wamekuja mbele zako. Kuna wengine wana mateso, wengine wana huzuni, wengine wana magonjwa, wengine wana matatizo.
Wengine ni maskini, hawana pesa, hawana usaidizi, wana shida mbalimbali, wanalia, wanaomboleza. Lakini siku ya leo Mungu wetu aliye hai umetuhakikishia ya kwamba tukiamini kwa jina lako Baba, hayo yote yatatoka, hayo yote yatatuondokea. Nakuja kinyume ya kila magonjwa, nakuja kinyume ya kila laana, nakuja kinyume ya kila hila za shetani, nakuja kinyume ya kila uharibifu katika jina la Yesu. Shetani na hila zake apate kushindwa. Asante Bwana Yesu. Guza mama huyo, guza kijana huyo, guza dada huyo, leta uponyaji, leta uponyaji, leta uponyaji, leta uponyaji. Amrisha mapepo wakati wa sasa, katika jina la Yesu, mapepo yashindwe, magonjwa yashindwe, maradhi yatoke, kila laana iondokee. Mwana wa Mungu, kuna ajali mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Ondoa ajali, ondoa ajali, ondoa ajali. Wanaposafiri Jehova, wasafiri kwa usalama. Ondoa magonjwa ndani ya maboma zetu, ondoa maafa ndani ya magonjwa zetu, ondoa maafa kwa watoto wetu, kwa mama wetu, kwa vijana wetu. Yesu, tenda ishara. Asante Bwana Yesu. Shuka ukalikomboe kanisa, shuka ulikomboe kanisa. Maafa yamezidi, taabu zimeshidi, shida zimezidi. Yesu, komboa kanisa, komboa kanisa, komboa kanisa. Wakati ulihubiri Injili, watu hawakuwa wanakufa, ulikuwa unawaponya, ulifufua wafu, uliponya viwete, uliponya viziwi, uliponya vipofu, waliona kwa jina la Yesu. Yesu, tenda ishara, tenda ishara, tenda ishara katika jina la Yesu Kristo. Watakapoondoka hapa Kristo, uende pamoja na kila mmoja wetu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.